Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya. Hapa naona bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika jumbe mbalimbali. Na tunafahamu sasa hivi yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tanasha pia tunafahamu kipindi yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz aliweza kubadilisha dini kutoka kwenye Ukristo na kuwa Muislamu, na jina lake akapewa Bi Aisha. Naona bwana akapewa Aisha. So sasa hivi Tanasha Donna Oketch unaweza kumuita Bi Aisha vile vile, na mambo yakawa sawa tu. So na yeye ipo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hapa kupitia akaunti yake ya Instagram bwana anaandika jumbe mbalimbali ambazo pia zinaendana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kuna jumbe hapa, wacha ni tupite hapa tuzisome hizi jumbe. Tanasha Donna Oketch tuone anasema nini. Tanasha Donna Oketch tuone anasema nini. Kuhusu kuimba huyu mdada naona kama plani zake zinaenda slow slow sana. Kwa sababu hata sivyo hata zile kuahidi kwamba bwana tujiandae, kuna new music ambayo inakuja na nini, na hivi ahidi tena. Design kama amepoa sana, amepoa sana, amepoa sana, amepoa mno. Ujumbe wa kwanza huu hapa ambapo anasema kwamba dua ndo silaha yenye nguvu kwa wale watu wanaoamini. Unaona bwana, ujumbe wake wa kwanza ndo huo, anasema dua ni moja ya silaha yenye nguvu sana kwa wale watu ambao wanaamini au ni waamini. Lakini pia akaja akaandika huu ujumbe kwamba usipumbazwe kwa kufikiri kwamba mafanikio ya kidunia, raha, starehe mbalimbali ambazo ziko hapa duniani ndo wewe eti ni mbarikiwa sana kuliko wengine. Usipumbazwe na mafanikio ya duniani ukahisi kwamba wewe ndo mtu ambaye umebarikiwa sana kuliko wengine. Akaendelea kwa kusema kwamba sometimes Mungu huwabariki watu kwa vitu mbalimbali vya dunia kama adhabu. Kwamba sometimes Mungu huwabariki watu mbalimbali au huwapatia watu mbalimbali vitu vya duniani katika maisha yao kama adhabu na sio baraka. Anasema sometimes wale ombaomba ambao wako mtaani huko ambao hawana chochote kwa jina lao. Unaona bwana kwamba bwana anamiliki hiki na hiki na hiki na hiki, hawana chochote, nothing they have. Anasema hao unaweza kukuta ndo wenye baraka nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko mamilionea hawa ambao wameweza kupatiwa vitu mbalimbali hapa duniani huko ahera. Unaona bwana kwamba wale ombaomba ambao unawaona wako huko mtaani ambao hawana kitu chochote hapa duniani ambacho kipo kwa jina lao, unaweza kukuta hao ndo wanapewa baraka au wana baraka nyingi sana huko ahera kuliko hao mamilionea ambao wako hapa duniani. Kwa hiyo sometimes Mungu humpatia mtu mali, si tu kwamba eti ni baraka, hapana, Mungu anampatia kama punishment yake. Anaendelea kwa kusema kwamba katika hii dunia kwamba hii dunia sio ya kwetu. Anasema sote sisi ni kama wasafiri tu. Kila kitu ambacho kipo hapa duniani ni temporary, yani si cha kudumu. Anasema fikiria hilo kila siku, hiyo itakufanya uwe mtu humble kwa kila mtu. Noma sana, nimekubali. Moja kati ya ujumbe makini, ujumbe mrefu lakini uko safi. Anawakumbusha watu kwamba msibweteke na raha, pesa, starehe za hapa duniani. Mungu anaweza akakupatia hivyo vitu kama adhabu. Unaweza kukuta yule mtu ambaye ni ombaomba huko mtaani ndo kesho na kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu ana baraka tele kuliko hawa ambao walikuwa na mali hapa duniani. Jumbe mmoja makini mno, makini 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 sana. Lakini pia hapa kuna ujumbe tena mwingine hapa, akaja akasema kwamba kuna kaujumbe hapo anasema kwamba hauwezi ukamdhuru mtu ambaye kwamba hauwezi ukamdhuru kwa njia yoyote mtu ambaye tayari ana lindwa na Mwenyezi Mungu. Naona bwana. So hiyo ni anasema kwamba ni salati na dua, Kwamba analindwa na Mwenyezi Mungu, salati pamoja na dua. Okay, so huyu hapa Tanasha anaendelea kwa kusema hivyo kwamba uwezo ukamdhuru kwa namna yoyote ile mtu ambaye analindwa na Mwenyezi Mungu, analindwa na salat pamoja na dua mbalimbali ambazo anazifanya. Alafu hapa akaweka hashtag Ramadhan Karim. Unaona bwana, ni ujumbe ambao pia Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika. Tanasha amekuwa ni mtu humble sana. Kila siku nakuwa mimi nafuatilia sana kwenye akaunti yake, namkuta ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli amewekeza sana nguvu nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani licha kufanya mambo mbalimbali, lakini bado inavyoonekana ni kwamba anamtumikia sana Mwenyezi Mungu. Ni mtu wa kuswali sana, ndio maana kila siku anakuwa anaandika sana maujumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Na nadhani hii pia kesho na kesho kutwa huko mbele ya safari unaweza kukuta tayari kuna fungu lake kwamba Bwana alijitahidi kwa namna moja au nyingine kuwaambia watu, kuwakumbusha watu kuhusu Mwenyezi Mungu kupitia akaunti yake ya Instagram na mitandao mingine za kijamii ambazo anazitumia, kwamba bwana, mimi nilikuwa superstar, watu wengi walikuwa wananifuatilia, lakini pia kupitia mimi watu walimfahamu na kumwamini Mungu. Hapa kaja pia akasema kwamba huyo rafiki mmoja niliye naye najihisi niko salama, lakini pia najihisi niko huru sana kumwambia chochote. Akasema thank you, asante mno kwa kuwa karibu yangu siku zote. Kwamba bwana, si lazima uwe na grupu kubwa la marafiki. Hapo eti ndipo utakuwa labda na nini na nini utakuwa no. Unaweza kuwa na rafiki yako mmoja tu ambaye unakuwa huru, unakuwa fresh kumwambia chochote kile ambacho moyo wako unakuwa umekumbwa nacho. Moja kati ya jumbe ambazo pia akaweza kuziandika mwanadada Tanasha Donna Oketch. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.